Yes, kama kawaida hii ni The Planet Media na mimi hapa ni Mitch Babu. Bwana, siku ya leo tumesafiri kidogo kutoka nje na ofisi zetu na kufikia sehemu hapa kidogo kuja kuchukua habari mbili tatu kutoka kwa kijana mwenzetu. Siku mbili tatu hivi zilizopita tulipata taarifa ya kwamba kuna kitu kilitokea na kuna jambo ambalo tayari lilitokea lilimfika mwenzetu hapa. Kwa hiyo tukaona isiwe shida, acha tuje tupate details za ndani, nini kilitokea na hasa kilichomsibu ni kitu gani na ilikuwaje hiyo tukio. Moja kwa moja nisiongee sana kabisa kwa sababu ndugu yetu yuko hapa. Leo tumemfuata, atajieleza majina yake, anaitwa nani na ilikuwaje.
Jina langu kamili naitwa Abudu Ali Hamisi Diku, mzaliwa wa Nungwi.
Yes. Haya, okay, poa. Bwana anasema kwa jina Abudu Ali Hamisi Diku. Sasa Abudu, sisi kama ni The Planet Media tumekufuata leo, tuko hapa mbele yako, na sio mbele yako sisi tu, lakini pia wanajamii kule wanataka kujua swala zima la tukio ambalo tayari lilitokea, kwa sababu tulisikia kwamba kuna watu ambao tayari walikuvamia usiku na wakakujeruhi kidogo, walikuumiza kidogo, walikujeruhi. Wanataka kujua wanajamii hasa huo mkasa ulikuwaje na iko vipi, kwa sababu wanataka story kutoka kwako mwenyewe, sio zile za kusimuliwa. Hem, tupe kidogo ili tuweze kujua ni kitu gani kilitokea na ilikuwaje kuwaje.
Hawa vijana ilikuwa wapo kama vijana 8, na hawa vijana ilikuwa wapo mitaa ya karibu ya nyumbani kwangu.
Ndio.
Katika wale vijana wakati nawajua vijana 8 wale, bahati nzuri nilikuwa nimetumwa ya chips na wife wangu.
Ndio.
Nikatoka kwenda kununua chips nyumbani, kurudi katika kununua viazi vile, katika kurudi nishachukua viazi vyangu, katika kurudi nikakutana nao njiani wakati wanamvamia mtu wanataka kumwibia simu.
Ndio. Ndio.
Wale vijana
Na subiri, aliyekuwa anataka kuvamiwa ni nani? Ulimfahamu? Alikuwa ni mwanamke, mwanamume au yeye alikuwa nani?
ilikuwa ni mwanamume kwa jina simjui,
Lakini ni sio mgeni.
kwa sura sio mgeni, kwa sura sio mgeni, lakini ni mgeni wa hapo kijijini.
Ndio. Lakini ni mgeni wa hapo kijijini. Ndio, sawa sawa.
Sasa katika na wale vijana, baadhi ya vijana wale, nikawa bahati nzuri katika walionivamia mimi, nikawa mimi nawajua.
Baada ya kuona tukio hilo. Ndio. Yes, baada ya kukutia wewe, yani kwamba lile tukio la yule ambaye tayari anataka kuibiwa simu pale. Wewe kilichoendelea ulifanyaje yani?
Mimi katika kuendelea katika kuenda pale, mimi katika wale vijana wakati nawajua, nikawatoa pale, yani nikawatoa kupole tu kusamaria mwema.
Ndio.
Nikawapeleka mpaka Tutani. Kuna sehemu moja tunaita Tutani kwetu pale.
Ndio, ndio.
Nikawatoa mpaka Tutani pale, nikawaambia tu katika maneno yangu baadhi niliyowaambia, kwa sababu bado ni vijana wadogo, umri wao bado ni mdogo, wanajitegemea, bado wanategemewa na pia wanajitegemea.
Ndio. Ndio.
Lakini vile vile maneno yangu niliyowaambia tu makubwa, hayana maneno mengi sana. Nikawaelezea kwamba bado mnakula kwa mama, bado mnavaa kwa mama, bado mnatawazishwa kwa mama. Kwa umri wenu mambo mnayofanya hajafika stage hiyo.
Kwa kifupi ulichoambia kwamba nyinyi bado mnawategemea wazazi wenu.
Bado wanategemea kwa wazazi wao.
Kwa hiyo kwa mambo ambayo tayari mnayafanya mtawatia matatani wazazi wenu.
Wazazi yani watatia matatani wazee wao wasijue wanaenda sehemu gani.
Ndio. Ndio, sawa sawa.
Sasa mimi sina mengi kwamba niliowaambia au kwamba ni mabaya niliowaambia.
Ndio.
Kitendo cha kugeuka nikaikuta nondo, pipe ya chuma ile ya maji inaniangukia kwenye kichwa, ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Ndio.
Nikawahi kudondoka kama dakika kadhaa hivi nikapoteza fahamu.
Ndio.
Katika kudondoka ile katika maneno maelezo niliyowasikia ni tayari huyo ashamaliza. Katika ile kunyanyuka ni tayari huyo ashamaliza.
Ndio. Maliza.
Mimi sijachukua jukumu jingi na sijachukua muda mkubwa. Mimi nikaenda zangu kituoni, kweli wakanipa karatasi pale kituoni, nikaenda zangu hospitali nikatibiwa, nikatumia gharama zangu ambazo kwamba nazo nini mingi, kwa sababu kwa kusema kwa muda ule ilikuwa damu ni nyingi, niende hospitali Kivunge ilikuwa ni muda mkubwa sana.
Ndio, sawa sawa. Kwa huo muda ilikuwa ni saa ngapi?
Ilikuwa kama saa 6:30 kwenda 7 hivi.
Ndio. Sasa wakati huku umewaacha, yani yule kijana ambaye tayari alikuwa anavamiwa na wale watu. Baada pale ulivyowachukua kuelekea na huko, yeye akaenda zake na alisalimika na simu.
Yeye akaenda zake nyumbani, alisalimika vizuri.
Ya, sasa wewe kwenda nao huko baadaye ndio ikatokea kitu kama hicho.
Ikatokea maneno kama hayo hapa au vitendo kama hivyo hapa, maana kwa mote na alama zinajionyesha hizi pipe hizi za chuma.
Sasa. Ndio. Za kupigwa na pipe. Ndio. Hii inaonekana ni jinsi namna gani?
Namna gani alivyojeruhiwa, ni kuna nini za dispisi kwenye mikono alivyochorwa, na kwenye kichwa tukiangalia vizuri unaweza kuona alama hizo za nondo ambao tayari alipigwa kwenye kichwa na inasemekana alitoka damu nyingi sana.
DCPC.
Pole sana.
Lakini pia nawapa pole wazee wao, na mimi pia mwenyewe najipa pole.
Ndio, sasa ni kweli. Sasa hao vijana, kwa hiyo wewe mwenyewe unawajua vizuri, si ndio?
Baadhi nawajua, baadhi nawajua, sio wote.
Lakini sio wote. Na hao vijana ni wageni wa hapo sehemu ni au ni vijana ambao tayari wanakaa hapo?
Hao vijana ni wazaliwa wa Nungwi, baba mama.
Ndio, sawa sawa.
Baba mama wazaliwa wa Nungwi.
Nikupe pole sana kwa kile kitu ambacho tayari kimekufika. Ni kitu kikubwa sana kwa sababu na kama wangalisema labda wanaendelea kukushambulia kwa muda huo ambao tayari hakuna mtu labda pengine wa kuweza kusaidia au watu hawapo, kwa muda ulikuwa ni saa 6 hizo za usiku kama unavyosema, kidogo ingalikuwa ni changamoto na tungalihesabu vitu vingine, ila Mungu pia
Kwa muda huo ilikuwa yupo pamoja na
yupo pamoja na nawe walivyokupiga tu kwa mara ya kwanza na wakaona kwamba basi inatosha. Kwa hayo ambayo tayari yalikutokea, sasa je, labda kwa jamii una maoni gani kwa vitu ambavyo tayari vinatokea? Kwa sababu inaonekana kwamba kijiji cha Nungwi, kijiji chetu kina mambo mengi sana ambayo tayari yanaendelea na mambo ya ajabu, kwa sababu hiyo sio tukio la kwanza, kwa sababu hilo ni tukio, matukio mengine yashatokea nyuma, lakini baada ya hapo na nadhani ni asubuhi yake au siku ya pili yake, kuna tukio ambalo tayari lilitokea mchana kabisa, ni kweupe kabisa, na tukio ambalo tayari alifanyiwa ni mtoto wa kike.
mtoto wa kike.
Alifanyiwa, nadhani ulishawahi kusikia. Hebu toa kama una maoni na chochote cha kuambia jamii juu ya hilo swala.
Mimi ninachoambia jamii au ninachoambia masheha wa kwetu, tuwe makini sasa hivi, na polisi jamii kusema kweli wa haki kwa sasa hivi ziwe makini sana, kwa sababu hata wanapokwenda kwenye tukio kwa sasa hivi vijana wengi wamejipanga kwa kila idara.
Ndio.
Asinaye mkuki ana kisu, asinaye kisu ana gongo.
Ana kisu, sina kisu ana nondo. Kama hana nondo ana bisibisi.
Kama yani ana kitu chochote ambacho kwamba kihatarishi. Kwa maana kwa kiufupi tunachotakiwa vijana wa Nungwi pamoja na masheha wetu tuwe makini na polisi jamii Nungwi.
Ndio. Hivi unadhani kwa mambo ambayo tayari tuliyoyafanya yanayofanyika na vijana watoto wa Kinungwi, ni sehemu gani ambayo tayari jamii au wazee walikosea mpaka haya yanatokea?
Wazee hawajakosea, lakini wao wenyewe wa vijana ndo wanakosea.
Ndo wanakosea.
Kwa sababu tukimwambia mzee anakosea tutasema sio jambo zuri, kwa sababu pengine nyumbani kafundishwa vizuri, lakini akili yake tu ilivyomlenga ndio imemlenga vibaya.
Sio jambo zuri, ndio. Aliitumia vibaya. Ndio, sasa.
Kwa hiyo hatuwezi kumlaumu mzee.
Kwa hiyo unataka kusema hili swala haliko kabisa kwa wazee, ni watoto wenyewe tu ambao
Watoto wenyewe tu uamuzi wao wanaoamua.
tayari wanaamua. Labda hii inatokana na nini? Je, wanapotoka kwenda kwenye magenge ambao tayari wanakutana na watu tofauti ama ni kitu gani? Kwa sababu kama nyumbani wanakotoka walifuzwa vizuri na wazazi wao, inakuwaje baadaye wanakuja na mawazo ambayo tayari ya kikatili? Haya mawazo hayo unafikiria wanayatoa wapi na inakuwaje kuwaje?
Mawazo hayo kwanza anakuja paka kunako magenge. Isitoshe vile vile na madonge wanaotumia, madonge yale ya vichaa ile wanaita, tunaita Valium, sijui Valium, vile vidonge wanavyotumia.
Ndio.
Vile vidonge si wazuri, hawajapangiwa wale wao.
Sawa sawa. Ndio.
Wale walipangiwa wale kule mentali kule.
Sawa sawa, ndio. Lakini wao ndo wanakula.
Wao ndio wanatumia wao.
Sasa kwa baadaye ndo inawapelekea hivi.
Baadaye inapelekea madhara kama hayo, kwa sababu vijana wadogo bado vijana wadogo ndio kwanza na miaka hawazidi miaka 20, 21, 22 kuja chini.
Kwa Ndio, sawa sawa.
Ushanielewa vizuri? Sasa ukatumia vidonge au ukitumia bangi au ukitumia pengine kitu chochote ambacho kwamba chochote na hichi kina athari au kina pombe yoyote, wewe kinachoendelea ni kitu gani?
Sasa ndio. Kina levya au kinatoa akili. Kitakusumbua tu, ni kweli. Kwa muda huu unataka kusema hao vijana walikuwa tayari washakuwa ni wengine, kiufupi walishapata hayo mambo.
Yani tayari washakuwa vichaa wale,
Yani kwa muonekano tu kwanza, ukiondoa ile hali ya kawaida, muonekano ambao tayari hawa labda, kwa sababu mtu ambaye tayari labda huyu alishakunywa au alishavuta bangi, ukimuona tu unamjua kwa haraka haraka. Yani kwa hapo ilikuwa tayari walishafanya mambo.
ndio ni tayari washafanya.
Na sio kwamba ule utundu na wa asili ambao tayari walikuwa tayari walishafanya.
Tayari washafanya. Kwa sababu mpaka au marafiki zako wana ukilitafuta kiundani wanakwambia bwana wale wanatumia madonge.
Sawa sawa.
Haya, okay, poa. Lakini labda nirudi tu mimi kwanza kwa wanajamii nizungumze hili kidogo. Kwa sasa hivi kusema ukweli, jamii yetu imefika sehemu mbaya sana. Kwa hiyo matukio ambayo tayari yanatokea ni mabaya na ubaya wenyewe ambao tayari wanafanya matukio kama hayo ni wale watoto au ndugu zetu sisi wenyewe ambao tayari wapo ndani ya kijiji. Kwa hiyo tunachotakiwa, tunahitaji kurekebisha jamii yetu husika. Ukiacha labda wageni ambao tayari wanaingia kwenye kijiji hicho, ili tukio limetokea Nungwi bila kusahau. Lakini ukiacha wageni ambao tayari wanatokea katika, lakini mambo ambayo tayari yanafanyikana ni ya watoto wazao wa hapo kijiji. Kwa hiyo ni hatua ambayo tayari ni mbaya sana. Kwa hiyo tunachoiomba jamii, wazee wa kijiji pamoja na masheha ni kukaa pamoja na kuweza kutafakari. Sijui ni sehemu gani ambayo tayari tumekosea, lakini hali halisi ndio hiyo, tunahitaji kurekebisha na kuweza kufanya mazingira ili yawe mazuri zaidi. Ila pia na kwa upande wa vijana ambao tayari tunakulia wanakuja kwa sasa hivi kidogo wamekuja na tofauti kubwa sana na wanafanya matukio ambayo tayari sisi hatujawahi kuyasikia katika kijiji chetu hiki cha Nungwi. Lakini kwa sasa hivi kuna matokeo makubwa sana ambayo tayari wanayafanya. Kwa mimi nawaasa tu na waomba waache kufanya matukio kama hayo, kwa sababu kwanza niwaambie tu kwamba hawajafikia sehemu ya kufanya matukio kama hayo, kwa sababu ili uweze kufikia kufanya matukio kama hayo kuna matukio pia na wewe yatakufika, na wajue tu kwamba kuna matukio makubwa pindi wakiendelea na mtindo huo yanaweza yakawafika na watakuja kujuta katika maisha yao. Wasifanye masihara ambayo tayari wanayafanya. Basi mi niseme hali halisi na story nzima ya mkasa ambao tayari ulimfikia ndugu yetu hapa Abudu ulikuwa ni huo hapo. Ilikuwa ni usiku wa saa 6, na yeye alikuwa tu ametoka mara moja kwa ajili ya kwenda kutafuta chakula usiku. Wakati wa kurudi ndio anasema kwamba kuna kitu kilimtokea, na kilichomtokea kwamba tukio aliloliona kwamba alimkutia kwamba kuna kijana mmoja amekamatwa na vijana wenzake na anataka kuporwa simu. Kwa baada ya kutaka kumsaidia yule kijana, kwa sababu waporaji anawajua kwamba hawa ni watu ambao tayari si wa mbali, kwa akaona hawa kwamba si watu sio mbali, acha ni msaidie huyu kijana, kwa nini wafanye tukio kama hili? Kwa ndipo akawaondoa, kwa sababu alihisi kwamba ni watu ambao tayari yeye mwenyewe anawajua, wanamjua, kwa hawawezi kumzuru. Kwa akaona bora awatoe pale na wapeleke kibusara sehemu nyingine kwa kuweza kumnusuru ule kijana. Lakini bado kilichomtokea wale vijana waliweza kumgeuka na wakaweza kumjeruhi. Kwa hiyo sisi kama ni The Planet Media hatuna la ziada, bali tunahitaji jamii iweze kujirekebisha na pia iweze kutafuta namna mbadala ya kuweza kubadilisha hii taswira ya kijiji chetu cha Nungwi kilichokuwepo hivi sasa, ili kuweza kubadilisha muonekano na uwe muonekano mwingine, walau tuweze kuishi kama zamani watu walivyokuwa wanaishi na amani. Kwa sasa hivi bado hatuna amani, matukio juu ya matukio yanatokea ni mengi sana, na wanaofanya kwa asilimia kubwa kwa sasa hivi ni vijana wa kwetu Nungwi, watoto ambao tayari wamezaliwa juzi mwaka 2000, wala sio mbali sana, lakini ndio ambao tayari wana visirani vikubwa sana. Kwetu sisi kama The Planet Media hatuna la ziada. Ilikuwa ni yetu hayo kukuletea taarifa kama hizi na kuzipata kwa uhakika kutokana na sosi za matukio ambayo tayari yalitokea, tunakuletea kwako wewe ili uweze kujua jinsi gani matukio yalivyokuwa. Asante sana. Nyuma ya kamera niko na Mwinchande Mohamed na mimi hapa ni Michibabu. Mgeni wetu leo alikuwa ni Abudu, ndiye ambaye tayari tulimfuata hapa na kupata maneno mawili matatu.